Majira ya saa 2:40 asubuhi katika uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume AKIA, ndege ya shirika la Unity Air ikiwa na abiria 29, marubani wawili na mhudumu mmoja, ikitokea Pemba, kwa bahati mbaya ilitua na kusimama katika eneo la mwisho wa njia ya kurukia na kutulia ndege, yani runway. Hali hiyo ilisababishwa na hali mbaya ya hewa iliyomfanya rubani kutua katika eneo hilo ambalo ni kinyume na utuaji wa kawaida wa ndege inapotaka kutua katika uwanja husika. Kutokana na tukio hilo, mwongoza ndege Air Traffic Controller, ambaye ndiyo mwenye mamlaka ya uongozaji ndege inapokuwa angani, inapotua na kuruka, aliendelea kufanya mawasiliano na rubani, na ilipofika saa 2:45 asubuhi alitoa taarifa kwa kitengo cha uendeshaji cha mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, pamoja na kukitaka kitengo cha zimamoto na uokozi ambacho kipo hapa katika uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa AKIA kuwa tayari, yani standby, endapo huduma hiyo itahitajika. Baada ya mwongoza ndege kujiridhisha juu ya hali ya usalama wa ndege, abiria na uwanja kwa ujumla, ilipofika majira ya saa 2:59 asubuhi aliruhusu timu ya operesheni ya uwanja kufika na usafiri maalum wa kuondoa abiria katika eneo la tukio ili kuwafikisha salama katika jengo la pili la abiria, yani Terminal 2, kwa ajili ya taratibu nyingine. Uongozi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar unapenda kuwajulisha wananchi kuwa tukio hilo halikuwa ni ajali na hakukuwa na abiria yeyote aliyejeruhiwa kama inavyoelezwa katika taarifa mbalimbali zinazosambaa katika mitandao ya kijamii. Mamlaka inapenda kuchukua fursa hii kuwahakikishia wananchi na watumiaji wa viwanja vya ndege kuwa uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume una vifaa vya kutosha vyenye kukidhi viwango kitaifa na kimataifa vinavyoweza kutumika katika ajali, matukio pamoja na dharura za viwanja vya ndege, yani airport emergencies, kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya sekta ya anga duniani. Asanteni kwa kunisikiliza.